Ndani ya Milele FM.
Direct ndani ya HaliIlivyo, na niko na binti anaitwa Sofia. Nataka nimkaribishe tu direct, manake story aliyonitumia katika SMS, wacha tu yeye mwenyewe aiongelee mwenyewe. Sofia, vipi habari ya leo?
Eh? Nzuri.
Karibu sana katika HaliIlivyo mama.
Asante.
Nimesikia katika simu yako kidogo kama ng'aa.
Kidogo tu alikuwa analia.
Oh, Sofia mambo?
Oh.
Nzuri.
MC Tricky hapa.
Eh.
Uko sambamba?
Kabisa niko sawa.
Asante.
Mama, mambo ulionitumia katika HaliIlivyo hata nashindwa kuyasoma redioni. Naomba mwenyewe tu ujieleze tuweze kukuelewa.
Okay, mimi nimeolewa kwa miaka 2.
Umeolewa kwa miaka 2.
Eh.
Okay.
And recently nilikuja kujua bwana yangu ni bisexual.
Oh.
Mm.
Recently ulikuja ukajua bwanako ni bisexual.
Yes.
What?
Ina maana kwamba anapenda wanaume pia?
What?
Eh.
Amekuoa wewe lakini bado anapenda wanaume?
Eh.
Ulijuaje?
Okay, nilikuwa nimeenda kwao kutembelea mama yake.
Okay.
So sikumwambia nikirudi, so nikasema wacha nirudi nimpee surprise, nimerudi. Lakini to my surprise, surprise yangu ni yeye alinipea surprise baada ya mimi nimpee surprise.
Ehe.
Nilimpata kwa nyumba na mwanaume mwingine wakiwa uchi wa mnyama. Yes?
Ay, come on Sofia.
Webu.
Sofia.
I'm serious.
Sofia. Wacha hizo.
I'm very serious.
Wacha hizo mam. No, ukampata bwanako na mwanamume mwingine nyumbani kwako wakiwa uchi wa mnyama,
Eh. Eh.
wakishiriki mapenzi.
Eh.
Ai.
Ai! Aje?
Ai. Webu.
Sasa to make the matter worse, yeye ndio alikuwa na act kama mwanamke.
Oh Lord.
Ati ye bwana yako ndo alikuwa na act kama mwanamke.
Eh.
Oh Lord.
Mama yangu.
Oh Lord.
My goodness.
Oh Lord Jesus Christ. Sasa ye hey, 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 hey.
Kidogo
My goodness. Katiba yake ndio ilikuwa inasomwa, hata si katiba hii.
hii si katiba.
Yaani yeye ndio alikuwa anasomwa.
Eh.
Alafu
Mimi nilishtuka,
Aha.
sikumuongelesha, nilitoka tu.
akakuona.
Aliniona hata to make the matter worse, hata hakunifuata, aliniona lakini hata hakunifuata kunieleza, hata kuapologize ama kufanya chochote.
Walikuwa
Alikuona na akakuacha ukaenda zako.
Eh.
Wakaendelea.
Sasa niliwaacha kwa nyumba tu, sijui kenye walikuwa na kama walikuwa bado wanaendelea sasa sijui.
Haya, wewe huwezi jua, wewe ulitoka ukaenda zako.
Eh,
walikuwa bedroom ama walikuwa wapi?
walikuwa kwa bed.
Kitandani mwako.
Eh.
Kristo shuka Baba Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, tunakuhitaji. Sasa hey, usharudi nyumbani?
Eh, niko na shoti yangu.
No, namaanisha kwako nyumbani.
Hapana.
Kwako nyumbani haukurudi kutoka hiyo siku.
Eh.
Amekupigia simu, amekuongelesha, amekufuata?
Hapana.
Hajakuongelesha?
Hajaniongelesha.
Hajakufuata?
Hata.
Manake inaweza kuwa ngumu pia. Unaanzaje hii story?
By the way.
Kama mwanamume unaanzaje kujieleza?
Eh.
So hajasema lolote, amenyamaza kimya.
Sasa unajua sasa nilikuwa mjamzito.
Ulikuwa mjamzito?
Eh.
Ulikuwa umembebea mimba?
Eh, nilikuwa nimebeba mimba.
Hey. Wow. Sasa hii yako ni gani jamani Sofia? So alikutunga ujauzito.
Eh.
Kwa hivyo
Kumaanisha hakuwa na shida kabisa kusoma katiba na wewe.
Eh.
alikuwa anasoma katiba na wewe kawaida tu?
Alikuwa anasoma na mimi katiba tu kama kawaida tu.
Na alikuwa yuko sawa tu?
Alikuwa tu sawa, lakini sasa yeye alikuwa tu anasoma chapter moja peke yake.
Oh, alikuwa anasoma chapter moja peke yake.
Mm.
Oh.
Anasoma chapter moja basi anamaliza hivyo.
Na haukuona dalili zozote ambazo zilikuonyesha kwamba huyu huenda pia ikawa anashiriki mapenzi na wanaume wenzake?
Kwa wanaume hapana, lakini kwa wanawake nilikuwa najua juu nilikuwa nimempata mara kadhaa na wanawake, lakini sasa kwa wanaume hapana.
Kwa wanaume ulikuwa hujui. So alikutunga, ulikuwa na ujauzito, unamaanisha ulikuwa na ujauzito, kwani ushajifungua?
Nilijifungua jana asubuhi.
Jana asubuhi?
Aya.
Ah! Sofia, lakini unanimaliza katika hadithi za congratulations.
Asante.
Mtoto wako sawa?
Nilizaa watoto mapacha, msichana na kijana.
Ati mapacha.
Mapacha!
Ai, Sofia. Huyu Sofia na story movie.
Uko na mapacha watoto wawili, kijana na kadem. Congratulations.
Asante.
Umejifungua jana.
Nilijifungua jana.
Sasa mzee wako anajua hivi?
Nilimtumia message but hakureply.
Na ukamwambia kwamba umejifungua watoto wawili mapacha, kijana na msichana? Hajajibu mpaka saizi.
Hadi saa hii.
Hata hajui, hajakuja hata kuona watoto wake.
Hata ajui hata kwenye niko juu nilienda kwa shosho yangu.
Oh, na hautaki ajue.
Yaani nimekuwa na stress, nimekuwa confused, yaani hata sijui.
Wa! Sasa Sofia, ungependa vipi katika hali ilivyo?
Sasa mniambie
Manake nakuona umebarikiwa at the same time pia uko na shida ya ndoa, lakini pia Mwenyezi Mungu amekubariki na watoto mapacha wawili, kijana na msichana.
Time uko na shida, lakini at least kuna baraka.
Ungependa vipi katika hali ilivyo mama?
Sasa mimi nataka mniambie nifanye nini juu mimi niko confused kabisa, niko na stress kabisa.
Wow, tunarudi katika muda mfupi ujao, eh?
Haya.
Usiondoke Sofia, tutakuwa tunasema nawe.
Haya.
Sawa mama?
Sawa.
Zimesalia dakika 18 itimie saa 4 asubuhi. What a story.
Hii ni mwaka gani?
What a story. Sofia, ulimshika lini?
Nilimshika last week.
Last week. Oh, hii ni hadithi ya last week tu?
Aya.
Okay, shikilia, nitakuwa narudi kwako katika muda mfupi ujao. So last week tu alimshika mzee wake,
Sasa confusion kubwa ni kwamba amemzalia mapacha.
amemzalia mapacha tayari huyu.
Sasa yenyewe sasa
Sasa unajua hata ukimwambia pia wawachane ni ngumu, kwa sababu sasa huyu ndo mzee wake, ndo baba ya wale mapacha wawili.
ushawa. Sasa wake. Lakini pia mimi kwa upande wangu Mwakideu alimkosea heshima sana kwa kitanda chake cha ndoa.
Alikosea heshima sana, alikosa heshima sana pale kwa kitanda cha ndoa yake.
Heshima mara mbili kwanza.
Yes.
Sasa hata si ati ni mwanamke mwingine. Yeah, mwanamke mwingine hata ingesolvika hiyo iishe.
Yes. Ndio. Sasa hii ni tabia ambayo kuisolve ni ngumu.
Lakini sasa hii ni tabia na ni ngumu hii kuisolve.
Ni ngumu kuisolve, si kitu kidogo. Haitakuwa rahisi. Lakini ndo hali ilivyo, na tukirudi tutakuwa tunatafuta suluhisho kwa Sofia. Usiondoke na usiende mbali.